Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nibadilishe microphone.
Yes, sir. Yes, sir.
Natamani kuambia watu walio mahali hapa tusifungwe na hali ya madini. Mimi ni fulani, yule ambaye amekalia microphone tafadhali, naomba kuwe na utaratibu. William, wale ambao wamefungwa na hali ya madini aidha madhehebu, kama mimi ni wadhehebu fulani, umeshindwa. Maana mbingu haiendi dhehebu, inaenda Mkristo ambaye amekubali Yesu Kristo. Ukiwa mahali hapa kama mama, ukiwa mahali hapa kama kijana mwenzangu, kazi muhimu ambayo imetuleta mahali hapa kwa sababu tuje tukamilishe lile ambalo liko mbele yetu, maana hatuwezi tukaliepuka. Kwa hiyo sasa naamini kwamba wamama walio mahali hapa, vijana walio mahali hapa, tutashirikiana pamoja na nyinyi kwa ajili ya kufanya huduma mbalimbali. Nitaingia kwenye hali ya kwanza, ni kwa ajili ya hotuba. Hotuba nitaanza na familia, baada ya familia itakuwa ni kijiji, baada ya kijiji itakuwa ni kanisa.
Yale bale o ele nibo tulimokosha tulimokanya bato bose bashika twabotochi bato bamanga bashika twabotochi nicho bamuchunge neto nicho bakana muchunge neto uyele echa onu iseto uyele echa onu weto mwana watoshika etole mwatenda yale bale wele nibo tatona basha imulepa tatona basha imusaa mwana ombe wikolo alole biya byana mulepa mwana ombe angibwe tososoma alamo aonu iseto aonu mbochwa neto aonu weto mwana watoshika ono iseto ono weto mwana abita kirobu chibo china ya Nondo Echasa Rajabu ono eto mzee ale mzee webonde ya babongwe bashekombe mwingira nyumba ya maninwa onu iseto ono eto mwana ono eto mocho atoshika ale webonde ya babongwe bashimaninwa bashekombe ono eto mochu alobochwa ono bosonga mboka y'ujiji alobochwa suku cha mwechi iyo 8 mwechi we 8 mwa wa 1998.
Onoto mochu akondile na abochile. Ndekikonda akondile bake ba achi basato. Mwene ombangiwe. Mwene ombangiwe. Ndekikonda akondile ba achi basatu. Wake machi olo baleo ale mse a wabashim uma. Ocho mse wabashim uma jake china iwe kabibi tangacha. Mbabo bolamu mwingine ocho mse wabashim uma. Mungu aloelela topata bana batano ba machi. Mbabo bana batano ba machi. Mungu etebila byake bya onda kewe aloenda mwana umo. Hano balanga nsenge waucho wake machi wa kwanza ale atoshikela bana banachi. Akonda wake machi wa abele umubuchi wa mkakyo ale mashi komesha. Ocho wake machi umubuchi wa mkakyo ale mashi komesha. Ale mse awababongwe basobe ya mango. Ocho wake machi wa abele tole nake bana babele wa machi omo na wa nlome omo. Wake machi wa asato ale mobochi wa asende balwete. Ocho mse asende balwete ale mse awabatomwe atole nake mwana omo. Niwechi niwechi Mne hesabu ya bana ono tombochu anamanda na choba. Mungu alwelela ewe ibota bana enane mbamo bana enane mwaenjo mwana omo wa mbachi pashikala na bana mwenji mbamo bana mwenji ile batano ba mbachi babele banlume mwena mbanjibwe.
Amen.
Ono tomochu asomina alo wanja shomolia lobale o Mungu anamwatelecha anashiela somolia asato lya soshi mmange atendechi somolia asato lya sekondari. Olono lusuku lelo somolia asato leshimobochiwa isomo lya kwanza. Mwingine alya kila maono eto mochu alo bana to chitobele itwale ambano amanda na choba. Ewe alo ba mkechi ewe mbwake bolamu alo owa munji toto ito chitobele twa etano amanda na choba ikela niunda mabala. Mwene ambanji bolonge.
Amen.
Tashieta lobile lusuku lwa kwanza ndakinyatanyata ilola babochwa ole wabila yachimba ilola babochwa achule ashichwa hotoanya mwingine yotoanya asanganene nesanyangala eshile yangene bano banyachi bangelengele Balola wikonga wale mbichanga ibalola wikonga wale akwechile mmango makwechile yaba mone ani boto na kobonganga obo bonganga twakile nake banganga botobola nibo mbichanga byakwela nshi waso elanda na ocho nshi tawa aba na bichanga bya lobelo lobelo uwo matu ibwa ili aendelee ilama wabibyo eyo iyatoma ewe ilono lusuku ale mobochibwa marehemu niwechi longe etona ondi itenda ele eno bato banachwa bino bachoya na misao eja yashasa ole bonde babongwe bashekombe bashimaninwa bale motenda nibo bagwa na luuru tabaya kelwa na omuntu na kama obe pole wa mwene ombe wangena neto wikelele lwake luu mango imano cha ono otobole chibo chibo ano ni bobope ile nikelele byawa na kama tukelele byawa na kama tochwa mano machie msao olo ea ole ono wasa ole bonde beno ni wechi longe.
Yes.
Mango shina tata machie miebwa byanya longe bichwano enyo shina yana yolonge enina ona ele nibo bila bitoya yele echemwe kuwa mtu na ilombelelo omule manga shina bashi mulepi ninaona bechu bose onlomiana omachana toto emano machie yani ya mwisho ele nibo bana kijiji ba A1, bana kijiji ba B1, bana kijiji ba zone ya kwanza babochwa bose bashika yabo miolwa o maboko nicho bamuchunge neto nile motenda niwe mwene ombe amuelele mwakole manga na mwene ombe atoelele bechu bose.
Amen.
Miwechi longe.
Yes.
Lelo cho ile tole muongo lele cho ile jiji ya AE. Tole na enwa emo chunge etole mo onda isemia. Obana jamii bose bakambia Nyarugusu. Lumbaka eno yalotendwa omochunge na mashirika na serikali ya tulimba. Tole moisembi tenda nebo anga mwechi wana la mejiji ela yala memo mtu. Na byamone anibo mtole nenye mujawo mwechi ale menge jiji ya chie. Hocho mwechi olenge ango elwa mbele yake jiji hala hashile mulama. Lumbaka hali chobenye mujabula ya ocho nto. Nanga muswamisha mwechi mwasha mwishe mwechi mtu abochiwa. Eyo ietwa onda isemba tosemie olonge bana jamii bakambe ya Nyarugusu. Bibyo betu bange tole mutenda ni bopole ya bula. O eno esanyangala ya tosanga betu bose omochunge lumbakono watoshikale mwana wa mbondo twike ni bwele benge bengu babondo bose. Miwe chilonge.
Yes. CWS. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nichukue nafasi hii kuzungumza machache kwa ajili ya ndugu huyu. Mimi nimewakilisha shirika la CWS kwenye kitengo cha kilimo. Marehemu sisi tulimtambua kwa majina yafuatayo.
Echasa Rajabu Nondo. Tulimpokea kwenye shirika letu la CWS tangu tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka huu, akawa amejiunga kwenye mradi wa kilimo. Bwana asifiwe sana. Tuliendelea naye katika kujifunza, mimi nikiwa mwalimu wake pale. Pia wiki iliyopita ambayo ni Jumanne, tuliwaalika tukawa wote kwenye mafunzo pale ofisini. Katika watu waliouliza maswali mengi alikuwa ni ndugu huyu. Tukawa tunajadili kuhusu kilimo na kuhusu makundi yetu. Tukarejea kila mmoja akiwa salama. Ilipofika juzi Jumanne ya wiki hii, ndipo nikapigiwa simu kwamba mzee amefariki ghafla. Kwa kweli ni habari ambayo imetugusa kama wanakundi wenzake, imetugusa sana kulingana tulivyokuwa tunashirikiana pale shambani. Kwa hiyo sina mengi la kuzungumza, niseme tu pole kwa familia, na sisi kikundi cha kilimo tuko pamoja na familia katika maombolezo, na Mungu atubariki sana.
Amen.
Asante.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ni wakati mzuri wa kanisa. Nitaalika mchungaji karibu kwa ajili ya utoaji wa kanisa.
Huduma hii tunaifanya kwa kutekeleza agizo la Mungu kama alivyotuagiza. Ila niombe kwa jamii yetu ya Nyarugusu kwamba pale tunapopatwa na janga la namna hii, tutoeni taarifa mapema, kwa sababu kama leo hivi tunapomaliza hapa tena tunahitajika Pede. Kwa hiyo tulitamani shughuli hii ifanyike ile jana ili twende tufanye mambo mengine kule Pede. Hivyo nitawaombeni tuwe tunakuwa waaminifu kwenye muda ule tulioambiana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia tunatakiwa jamii sisi ambao tunaobaki tuko hai tuwe angalau na mlango ule unaojulikana kwamba fulani anaenda hapa, kwa sababu Mungu anatuhitaji sote. Si vema ukae bila mlango. Tumejijengea kuwa yeyote anayeenda kanisani ndiye anaenda mbinguni, na kama tumeshajijengea hayo, tafuta mlango ili ujulikane unaenda hapa. Waislamu wapo, waitawala wapo, na wengine na wengine na wengine. Tafuta mlango ili ukavikwe na dhehebu lile ambalo litakaloona kwamba hii ndilo linalonitosha. Bwana Yesu asifiwe. Ninakushukuru kwa muda huu ambao nimeutumia. Asante.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Na tamani tuingie katika kipindi kingine, na kipindi hichi ni kipindi cha utoaji sadaka. Sadaka hii inakuja kwa ajili ya kusaidia familia, maana tunadili na hali ya hewa ambayo tuko nayo. Nitaalika, pigeni ngoma tafadhali ili watu watoe sadaka. Jiste, amuone muda. Leteni sahani kwa ajili ya changizo ya familia. Yes, Amori.
Wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa.
Waambie wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa.
Atakuja. Waambie wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa.
Waambie wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa.
Waambie wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa.
Waambie wateule wavumilie,
Haleluya, siku Bwana atakuja atawalipa. Waambie wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa.
waambie wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa.
Haleluya, waambie wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa.
Waambie wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa.
Waambie wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa.
Wateule
Wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa. Waambie wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa.
wateule wavumilie, siku Bwana atakuja. Wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa.
Atakuja atawalipa.
Wateule
Siku Bwana atakuja atawalipa. Mwambie, mwambie nimeokoka. Mwambie nimeokoka. Mwambie, mwambie nimeokoka. Mwambie nimeokoka. Mwambie jirani yako ya kwamba nimeokoka. Mwambie nimeokoka. Mwambie, mwambie nimeokoka. Mwambie nimeokoka. Mwambie jirani yako ya kwamba nimeokoka. Mwambie, mwambie nimeokoka. Mwambie nimeokoka. Mwambie, mwambie nimeokoka. Mwambie nimeokoka. Mwambie jirani yako ya kwamba nimeokoka. Mwambie nimeokoka. Mwambie jirani yako ya kwamba nimeokoka. Mwambie nimeokoka. Mwambie, mwambie nimeokoka. Mwambie nimeokoka. Mwambie, mwambie nimeokoka. Mwambie nimeokoka. Mwambie, mwambie nimeokoka. Mwambie nimeokoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni talika wacha niombe kwa ajili ya sadaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mkuu, Mungu wangu, Mungu wetu, Mungu uliyejua siku ya leo tutakuwa mahali hapa. Yesu, gusa wote ambao wametoa kwa ajili ya changizo kuwasaidia familia, na wale ambao Bwana Yesu wamekosa, walikuwa wanatamani kutoa lakini hawakutoa. Hata gusa mioyo ya watu ambao ni migumu kwa ajili ya kusaidia, usibariki kwa Yesu Mungu wetu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni wasaa mzuri wa neno.
Mwili atakachokivuna ni hukumu, na tena sio hukumu bure, ni hukumu ya milele. Lakini pia apandaye katika roho atakachokivuna ni uzima wa milele.
Ndio maana somo letu la leo litatufundisha kuhusu imani. Siku zote mpanzi, kwa wale walio na mashamba wanaolima, mpanzi kabla hajapanda, kwanza kitu kilicho kwa mpanzi ni kuwa na imani. Lakini pia mpanzi anachagua mbegu katika zile mbegu, anazitenganisha, zile mbaya anaweka upande wake na zile nzuri anaweka upande wake. Kwa nini anatenganisha? Kwa sababu anajua akipanda mbaya vinawezekana hazitaota, na hata zikiota hazitakuwa na mavuno mazuri. Lakini zile zilizo njema waga anazipanda kwa sababu anajua yapo mafanikio katika kitu chema, atapata mavuno yaliyo mazuri. Haleluya.
Amen.
Licha ni wakati wa majungu na majonzi sana, lakini hebu sikiliza neno kwa uliye hai, litakusaidia. Na mpanzi anapokuwa anapanda katika matumaini aliyonayo, ndiyo ametufanya tuwepo mahali hapa tukasikilize neno. Ndio maana mfalme wa wafalme alipokuwa anatufunulia maandiko haya kupitia mtumishi Paulo, anasema mtu kile anachokipanda ndicho atakachokivuna. Maana yake upanzi wako wewe unalinganishwa na mpanzi anayepanda shambani. Ninataka kumaanisha nini? Imani yako ulionayo wewe umeiweka katika nani? Imani yako umeiweka katika nani? Kwa sababu yule unayemwamini ndiyo atakufanya wewe kufaidi katika ule umilele. Maana kuna umilele aina mbili. Kuna umilele wa hukumu ya milele na kuna umilele wa uzima wa milele. Sasa nani uliyemwekea imani ambaye kupitia huyo atakufanya wewe ukatawale katika uzima wa milele?
Amen.
Na ni nani uliyemwekea imani katika huyo atakufanya wewe upate hukumu ya milele? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio maana ukisoma kwenye ile Matendo ya Mitume sura yake ile ya 4 mstari wake wa 12, maandiko yanasema hakuna jina lingine litupasalo sisi kuokolewa tofauti na jina la Yesu. Maana yake jina la Yesu linatuokoa kutoka katika mauti kule tulikokuwa. Tulikuwa watu tunastahili kuhukumiwa katika mauti ya umilele. Kwa hiyo ukimwamini Yesu, yeye anakuwa ni njia inayokufanya wewe kutawala milele pamoja na yeye, mfalme wa wafalme. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana umeachiliwa kitu kimoja cha kuwa na uamuzi. Uamuzi uko katika hatima ya maisha yako ya kuchagua imani yako umeweka kwa nani, ambayo ndiyo mbegu itakayokufanya kuwa njema au baya, na mbegu hiyo ikakufanya wewe kuwa mshindi katika ushindi wa utawala. Jiulize hapa ulipo leo, tumemwacha mpendwa ameondoka. Unajua urafiki yetu kifo apigi hodi na aulizi, angalii miaka yako, angalii umri ulionao. Hata uwe mchawi uroge sana, bado rafiki kifo yupo.
Amen.
Hata wewe useme wewe ndio wa hatari sana, muuni wa hatari, ulewe mpaka ulale baa, uje ukae klabu mpaka nje, lakini rafiki yetu kifo yupo. Kwa nini? Maana toka mwanzo Mungu alisema na kufa utakufa, lakini baada ya maisha haya wewe utakuwa mshindi katika kipi? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ni nani uliyemwekea imani yako? Maana yake ni nani uliyemwamini? Ndio maana Kristo anasema njoni kwangu nyote mnaosumbuka na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Maana yake mabaya uliyoyatenda ukija kwa Kristo, yeye atakusamehe, anakufanya kuwa kiumbe kipya. Mbegu iliyo njema inapanda ndani mwako na itakufanya kukuongoza wewe, na siku ya mwisho katika maisha ya umilele ukatawale. Mpendwa, fanya uamuzi ulio sahihi katika maisha yako. Hakuna ambacho utakifanya ambacho hakikuwepo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ujana wako ni mzuri ukiwa ndani ya Yesu. Uzee wako ni mzuri ukiwa ndani ya Yesu. Ubaba wako ni mzuri ukiwa ndani ya Yesu. Ndio maana Ufunuo ile 13:14 inasema, kisha nikasikia sauti. Ukisoma Biblia yake anasema, heri wafu wafao katika Bwana. Kumbe kuna baraka katika wote wanaokufa katika Bwana. Kama maandiko yanasema heri wafu wafao katika Bwana, kumbe kuna wengine wanaokufa ambao wafu katika Bwana.
Mfalme wa falme amekuletea neno jema kupitia watumishi wake ya kwamba anataka uwe mweri, uwe mbarikiwa, na ubarikiwa wako wewe ni kuwa mtawala pamoja na yeye katika umilele. Kwa hiyo toka leo mchague Kristo. Hivi tunatoka hapa tunaenda kwa yule dada yetu. Wapo walioonana naye jana, wapo walioonana naye juzi, leo tumepigiwa simu usiku katoweka. Maisha yako yako kwenye hatima ya nani uliyemwamini? Unajua kuna vitu vingine acha kupelekwa sana, kwa sababu sisi tulikuwaga hapa, baba zetu walikuwa wanaingiaga hapa, hii ni kanisa ya baba yetu. Baba yako hatakusaidia, neno la Kristo ndilo litakusaidia katika uamuzi wa yule uliyemwamini. Fanya uchaguzi ulio sahihi ili nawe ukatawale pamoja na Kristo katika umilele ambao tumeandaliwa. Mungu atubariki. Amen.
Amen. Yes. Mungu shafu mahali pa juu utoshe unastahili kwa kutumia mtumishi wako kama vile ulivyotaka. Neno amelitoa. Machaguzi ni ya watu. Na Bwana Yesu umetupa Bwana, tunaenda kutoa neno kama ulivyotuagiza. Nahitaji mabadiliko katika maisha ya watu, kwanza ya kiroho na ya kimwili. Kwa Yesu Mungu wangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na njoo. Grupe Kisheno ijiandae, grupe Kilimo ijiandae, kijiji cha marehemu na kilimo tumeshasema. Pia natamani kuambia viongozi wa samani, kwa sababu naweza kuongea hivi mkachukie. Viongozi wa vijiji, hao ndugu zetu wanatutumia kwa ajili ya kutukomoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna vijiji ambavyo tunaenda tunaona mabadiliko na tunasema kwamba hao ndio viongozi. Watanzania watu wanakufa, mtu akikufa Dar es Salaam anakuja kuzikwa nani Kilimanjaro. Maiti inasafirishwa naenda huko. Kwa nini inafanyika? Kwa tubadilike viongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akikufa Dar es Salaam kwa ni Makere, ataletwa Makere. Na mila na desturi yetu hatuwezi tukavunja kwa sababu wao wametuambia hivi, hatujawaambia kwamba tuna blame, tunatamani kuwaambia. Lakini kuna vijiji vingine ambao watu wanasimama wanasema kwamba ile sheria iliyowekwa na wanadamu, sisi kama kijiji tutafanya. Tubadilike. Familia marehemu tafadhali karibu. Wajomba mtu wajiandae. Watoto wa marehemu wajiandae. Wajomba mtu, baada ya familia ya marehemu, wajomba mtu. Pandisha sauti tafadhali, pandisha kabisa. Tumeongea tukiwa hapa, wajue kwamba nao watakufa. Wajomba, waheshimiwa wajomba mtu. Baada hapo watoto marehemu tafadhali mwanyanyue pole pole. Watoto marehemu tafadhali. Baada ya hapo bana ba machi, watoto wa kike. Bana ba machi bajiandae. Bana ba machi, baba bongo.
Bana bambacho babongo.
Ta ikyo oku na yimo yosi ombe unda wetu usomba betu
Baada ya hapo familia ya Bashimuma,
twamonane nomo lusuku miki mboka ya babo twatwele biteke n'ababuchwa nikuma bibe bino.
rafiki ya marehemu wajiandae. Bashimuma, Bashimuma. Baada ya Bashimuma, marafiki wa marehemu, maana rafiki ni mtu mzuri sana. Bisambo vya watushika mebembe. Familia Bashimuma, tunaenda na familia ya mama harusi.
Welcome to the Music Surgery.
Hiyo ndio familia ya mama harusi. Ndio. Yes, mbarikiwe. Tunaenda na Kisheno, group ya Kisheno. Baada hapo CWS wajiandae tafadhali. Kisheno CWS. CWS. Bahati Konjwa. Bahati Konjwa wake kuolewa. Ebembe. Sasa ningeshindwa kwa Kiswahili ingekuwa shida, si ndio? Bahati Konjwa. Wake kuolewa. Wakiwa mahali hapa tafadhali na wahitaji. Osamule Bahati Konjwa baba bongwe mucho muhunje picha la mzee wetu Nondo. Kama hamna utayari tafadhali msinispendie damu. Naalika kanisa kwamba Bahati Konjwa ubaba. Yes, Bwana Yesu asifiwe. Just music. Funga muziki yako tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kwamba shughuli yote imeenda kama vile Mungu ametaka. Ni wasaa mzuri wa kwenda malaloni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kabla sijaomba, naomba niseme neno hili. Jamii yetu tunajisahau, nikima kwamba marehemu rafiki yangu, maana mimi naye tunachangia jina moja hilo la Nondo, anaitwa Nondo na mimi naitwa Nondo, tunalo jina moja. Tunapoenda tukifika barabarani pale, tunapokuta gari inakuja mbele yetu, huwa inapisha na inasimama. Lakini cha ajabu nikiangalia hapa, walio wengi ndio ambao tumevalia kofia. Hiyo si ishara nzuri. Hata kama tunatocha baochi betu batole na bohano toka bitwa so o wetu angeleweka kile mo oba bino otole mo oya tumoya ole, lakini bino bito oya longo masembe osanga omchingi twa ole ana na bana bashinaeleza Mia 18 ole mutegemea etobenyo ombele tulumu toike chane lumbaka vile ike chana tumuyendela misembo abecha tukate biyo maletu mango hano betu bana hamasetu tu mango hano lumbakanga tatwa hano tulimokela tulimoyo monea jamii ya babembe asaka mlo chilwabo lwatokawa ale abechanji milimo hiyo watu ela longe mwikambo linatenda lubale okwamba vile vyange olonde mchango lele mango ya mole omanye chiwe liwela keke oye hali abashela ke lumbaka mango abechana mano kembola owe bayo buchiwa uele makala mi ambela abecha lakini bila bibia kuto bahali masamo Somalia shaolo tuwele msawa tabusuku tu eta achi nao wongwa ele ya saulo hano nyoko ale neno chuo taule mesh anga mungana abo mwana sala emo ye yungwa ni bora tizo to wele to shika tobatiza o tabia o na ike chiwe lombaka wokovu le eno kyambo tone
Niwe Kilongo ele nibo unoto mochu alo toshika tangu lusuku lwa abele eno enwa batu bana bito cha tocheyo tongwala mo antu ila babongo tiba tokwela nibo lele luto bo mwakele lusuku beni niwechi ele nibo yanjalola lusuku walolandela weto mzee obo toyame balelo mpaka lusuku lwainga bibyo bibyo nyine tolemuona nibo mbocha neto oleano nawo onao sole osabyanya byalono lusuku lo lusuku lwainga tobe amochunge wiko cha luto lwa unotu mochu miwechi itende ela bano batu banatana nibo ewonya baba eweta etobwela awana mya aenga nishike nibo ala na banda suku che wibochwa mango batu bana manya wana mya aenga ibi namona bibyo bibyo nyine nibwele batu nibo unato mochu awana mya maomi matano na myeche esatu na suku chinachi mya maomi matano myeche esatu na suku chinachi yatalamo aetana mandana choba miwechi.
tone mile mokocha abecha ombe ya beleo ombe leo na ombe shibeo mango mangele mano matana omuchinge nawe ibale alubale o nami ambo yose yaeta na hano ubecho silamina wabalombi yetu wabanga yetu wabalembe etu naona balwala lwetu bila bibi atatuna chinja tu ete tosele muunda ya abecha ni muisemba nibo oto ole ane umuchinge netu bituma tu ahano ekengela ile ahala ta ole yango byango bya yose ela basho tochila kanya lumbaka taisenga nibo nobe mbasha wa byose uwekakana ni lumoyoshi elecha ebonde yashikwa na mbucho wa maboo ube imoleche na ube ibyose mwingana byose ubakeche makala ubakeche bubasha taba olo lenganya malenga mabo tama olo oya o na o lumbaka mama ingamana ya o na o mole bole bishileo bakole abecha lumbaka na isenga nibo ube wimana mwingalabo ibale abino bibabale ana imoyo chinga na oto oya na oto ave emuchinge neto bito oya na bito otwa yetali na makala mantema wamma tulimona bibyo mwingana china la Yesu bibi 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 bibi.
Mama tusaidiane kwa ajili ya kuimba. Pia vijana, mimi nikiwa na msalaba, sheria zetu ni kwamba sitaki mlinzi. Nina mlinzi mmoja, ni Yesu Kristo. Yeye ndo ananilinda. Nikitembea huwaga natembea na yeye na niko na yeye. So usiende mbele yangu, mimi ndo niwe mbele ya kila kitu. Na mimi nimesikilika.
Samahani, naomba niweke hili wazi kwa familia. Tunaomba radhi kama kanisa kuwa tukae hapa mpaka jioni, lakini kutokana na uhitaji mwingine ambao tulionao, tunaomba hivi tutakavyokwenda hivi tunafungasha vyombo vinaenda Tede. Samahani tafadhali.
Yawezekana.
Asante.
Mweneo mbangibwe nikete bibyo byatenda mlombochi toyionja wichele chaeye ila bibyo nyine nyine ninaina lolo lusuku lwainga bida bile byangene mwene ahomba muwe byanya tobe amuchunge hano mwene ahomba angibwe.
Sasa ngoma tafadhali. Ninaanza na ngoma. Fungeni vitu vyenu vizuri ili kwamba tuende. Ngoma. Kama kuna mama wasaidie nguo ili kwamba mfunge. Hatutasimama kama tujaona ngoma ziko vizuri. Si kwamba tumeshakuwa kule ndio tunashangaa ngoma zinatufuata.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda malaloni, lakini pia mbona watu wengi hawaimbi? Benu moyote ngo weno kanisa nge mwakemba.
Moto
Tale bakele shito ano. Nde ni wamana bakembi bamanga bakiwa bakemba. Benu wese mafungo nose abachungaji benu bamwande abantu bamokemba ano.
Mambo.
Muimane tokembe toyomele echa ulumbo chwa nitu. Mshito bashire babondo. Abene. Tuimane batu bakele shito bacho toshene ano tuimane toyole echa mbuchi. Bala bacho pika ngoma bacho tusaidiana ngoma. Mwana mbangi.
Amen. Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Mama msaidie mwambaka ebembe yako. Msaidie ete wembe. Baambaka musi. Baambaka ebembe lebo ambaka. Wewe kijana, sogeni hapo tafadhali.
I wanna dance and sing uzuri wako uwe kwa mbali kipimo.
Ni kwamba hii ndio ile simu ya jana, si ndio? Wote tutamke maneno ya mamlaka, kwa sababu mila na desturi yetu ya Kibembe, mimi ni Mbembe, inakataa, si ndio? Lakini tunaapa kwenye viapo vile vya Kikristo vya kutangaza kwamba haina mamlaka juu ya mwili huu na kila ngome zote za giza hazina uwezo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mkuu, Mungu mwenye mamlaka zote, uliyenitambua na kuniita na ukajua siku ya leo nitakuwa mahali hapa, ulinipa nguvu na mamlaka ya kukanyaga na kuharibu kila maandalizi mabaya, kila michezo mibaya kwa ajili ya nyumba hii. Bwana, ninayamurisha kwa jina la Yesu Kristo kila maandalizi ya kuangamiza